Mtazamaji wa Kavumu Global TV, kama kawaida mimi ni BSK Babucho Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV once again. Na kama ni first time kutembelea hapa, basi fanya kama una subscribe, like and comment, utakuwa umetisha zaidi. Leo nimekusogezea da bimdada ambaye ya anachanganya watu siku, au sio bana? Ya ni bimdada fulani hivi mzuri sana kama vile kama mnavyomuona, ya ni mzuri sana. Basi tutaenda kumhoji kwa machache, au sio? Ya, okay, vizuri sana. Vipi dada yetu?
Fresh.
Uko poa lakini?
Yeah.
Da, nimefurahi tena kukuona.
Hata na mimi pia.
No, ni hatari kiukweli. Vipi unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Marie Marielle.
Ya.
Natokea Congo DRC.
Yeah.
Kwa sasa naishi Burundi.
Okay, vizuri sana.
Yeah.
Da, vizuri sana. Ya, vipi tungependa tukujue vizuri ama kiundani zaidi kima vipi maisha yako mpaka ufike hapa kambini imekuwa kuwa haje labda?
Kama gisi nimeanza kusema, kwa majina naitwa Marie Marielle.
Ya.
Wamoja wananiita Mariamu, haujakosea.
Yeah.
Mimi mzaliwa wa Congo DRC, nyumbani kwetu ni Bukavu. Kumetokea changamoto ndio imenifanya mpaka nikuwe Burundi sasa hivi. Mimi ni kama mkimbizi hapa Burundi.
Yeah. Okay.
Yeah, mimi ni mkimbizi na ndio kwa hivyo tu tuko hapa Burundi kwa sababu Kongo kuna kitu kimetufanya tukue tuko huko.
Yeah, vipi labda ungetueleza vizuri hapa. Tatizo labda ambalo lilifanya mtoke Kongo mje hapa Burundi lilikuwa ni lipi?
Kakangu, gisi unavyojua Kongo kwa sasa si kuna vita.
Yeah.
Nini imetufanya tukue hapa sasa? Ni vita. Bila vita kama sisi tuko Kongo.
Kivizuri vipi? Una miaka mingapi hadi sasa huko hapa?
Miaka
Yeah.
8 karibuni hivi 9 hivi.
Na nahisi kama zile siku la vita havikuwepo. Ilikuwa ni kama mwaka kama wa elfu ya elfu 2017, ya.
Kakangu. 2017.
Ndio hiyo.
Asa Kongo kila mara kuna kuaga vita, haijalishi mwaka, haijalishi siku.
Yeah.
Kila mara vita inakuaga Kongo. Sasa ukiniambia mwaka ukua vita utakuwa unanichanganya kwa sababu vita ndio imenifanya mimi nikuwe Burundi.
Okay, yaani kusema umekimbia.
Yeah, mimi ni mkimbizi.
Okay, vizuri sana. Okay, vipi maisha gani ambayo labda mlikuwa mnaishi Kongo ambayo labda ni tofauti na ya hapa Burundi?
Kongo tulikuwa tunaishi vizuri sana sana.
Ndio.
Kwa sababu Kongo sijawahi kuumwa, lakini pindi nilipoingia hapa Burundi kuumwa kila mara.
Ndio.
Mara tukosoi na chakula, maisha ya ukimbizi ni hivyo tena.
Yeah.
Ndio kwa maana Kongo afadhali Kongo kuliko hapa.
Na, pole
Kongo kuna uzuri wake.
Pole sana kiukweli. Ya, tuseme tofauti hizo tofauti na changamoto ya kuumwa vipi? Changamoto gani ambazo unaendelea kupata hapa kambini tofauti na Kongo?
Hapa kambini kuna changamoto mingi mingi, siwezi hataweza kuhadisia.
Yeah.
Mengi sana, ila tunamshukuru Mungu kwa sababu tungali wazima.
Ya, vipi kama zipi? Ungetujuza vizuri hapo tuelewe.
Kambini hapa kuna sumu, watu wanapana sumu.
Ndio.
Kuna mauchawi na mauchawi, watu kufa kila mara.
Yeah.
Kwanza wiki iliyopita tulizika karibuni watu 15. Changamoto hizo zote.
Na pole sana. Oho, vizuri sana. Kwanza tumefurahi sana kukukaribisha kwenye TV yetu ya Kavumu Global.
Hata na mimi nashukuru sana kwa sababu nilikuwa natarajia hii siku.
Yeah.
Yaani ni siku ambayo nilikuwa nafikiria kwenye maisha yangu.
Yeah.
Asante sana kakaangu kwa kunifikisha kwenye hii.
Yeah. Okay.
Yaani sijui nisemeje.
Vizuri sana. Niseme nini? Sijui kama una kazi kwa sasa.
Ya, kwa sasa niko na kazi, natumika saluni.
Yeah. Nikusema vipi umeshapata diploma?
Ya, niko na diploma nimetoa hapa kambini, hapa kambini.
Yeah.
Nishapata diploma miaka 3 hii sisomi. Nipata diploma mwaka wa 2013.
Ndiyo. Okay, vizuri sana. Vipi wakati ulikuwa unafuatilia da watu wanasema nani section gani labda?
Nilikuwa nasoma section ya kielimu, mimi ni mwalimu, nisomea pedagogy.
Okay. Vizuri sana. Vipi labda umeshawahi kufundisha?
Niliwahi kufundisha mwaka uliopita, niliwahi fundisha.
Nikajikuta vimenishinda kwa sababu nimesomea vitu ambavyo siviwezi.
Da. Inaonyesha kama uko mpambanaji sana kabisa.
Tunajitahidi kakaangu.
Yaani ndo kutoka kwa mwalimu ya kubidi uziane mambo ya kusukasuka.
Ndio.
Ndo ni hatari, inaonekana umeshabobea kabisa kwenye masuala ya kutengeneza watu.
Tunajitahidi kakaangu, sio kwamba eti najua, hapana, najitahidi.
Yeah.
Ni kupima tu, kwa sababu maisha ni kupima pima, tujua tutafanyikiwa.
Da. Da, lakini vipi, we mzuri tuseme. Da.
Kawaida kakaangu.
Vipi, labda ni kipi ambacho kinakufanya uwe mzuri hivyo?
Kinachonifanya mimi kuwa mzuri? Maisha tu ninayoyaishi, jinsi babangu anavyonishikilia, jinsi watu wanaonishikilia basi.
Baba yako?
Yeah.
Bako labda vipi? Ningetegemea labda ungesema mtu wangu fulani ambaye labda anaendelea kugharamia hivi. Vipi baba yako? Nikusema vipi? Hauna mchumba labda?
Kakangu, kwa uzuri wote unaweza kukosa mchumba. Na mchumba hata kukuwa na mpenzi kifula mimi mwanamke mzuri kama na mimi.
Ni hatari. Au sio? Du. Ni unyama zaidi naona. Okay, poa poa. Vipi? Labda unaweza ukatuambia mpenzi wako jina lake nani hivi? Kwa wale labda ambao hawajui wafahamu, mrembo kama wewe unamilikiwa na mtu fulani, jibaba fulani ambaye da
Sio jibaba kwa sababu mimi ni kijana, mambo ya vibaba vibaba tushagacha. Mimi na mpenzi wangu yupo, ila jina samani siwezi kuambia jina lake. Ni mpenzi wangu.
Kivipi labda, kivipi? Si kama kawaida, vipi haujiamini?
Najiaminia kwake, mimi najiaminia. Kumbuka kuna wanawake wengi ambao hawana wachumba. Wanawake wengi wanaishi tu kwenye maisha ya kudangadanga, afu wakisikia jina la mpenzi wangu wanaweza akaniibia.
Kivipi labda sasa wewe unamwaminia?
Namwaminia, afu na mimi mwenyewe najiaminia kwake. Lakini mambo ya kusema jina ya mpenzi wangu haiwezekani. Ila mahali alipo anajua tu Marie mimi ananipenda basi.
Yeah, unyama mwingi na au sio? Umepoa kabisa. Da, kwa uzuri huu watu watakukoma. Da. Okay, poa poa. Yes, bado mambo vipi? Kama kawaida mimi ni BSK Babuchu Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV Online. Au sio bana? Ya, endelea kutufuatilia kwenye channel yetu ya Kavumu Global TV, YouTube, TikTok utatupata, au sio bana? Ya basi tuko na mdada hapa anaitwa Marie Marielle, kwa wale ambao wanamfahamu wanamjua vizuri. Ya yani hapa kwetu Kavumu si mgeni kwa wengi sana, wamemjulia shuleni pale design tangu amalize design kwa mambo ambayo labda anapitia pitia ikiwemo changamoto za maisha kama kawaida. Alikuwa mwalimu da, ametoka kwa walimu anaelekea mambo ya kusuka sijui nini ya salon de beauté kwa uelewaji zaidi inakuwa ni hivyo da, vizuri sana yani. Kuna watu ambao labda alisoma nao wanamtambua vizuri da, ni hatari kidogo, labda anaweza akatuhadisia kidogo kuhusiana na pia na vipi shuleni ambako labda alikuwa anasoma vipi ilikuwa haje, alikuwa na anaishi aje pia na nani na makolege wake, watu wa karibu ambao labda walikuwa anasoma nao huko shuleni. Vipi dada yetu Marie Marielle, vipi kwanza, ndo jina ambalo ndo jina kabisa sahihi lako hilo?
Jina langu la ukoo ni Chikuru Marie. Kwa wale ambao nimesoma nao wananijua kwa jina la Chikuru Marie. Wengine wananijua kwa jina la Amnioni. Hamnisikii.
Pardon.
Yaani mdada mzuri fulani hivi amuoni hapo. Yaani salamu kwa wale ambao wanaonijua kwa jina la Chikuru Marie.
Da.
Ni watu ambao nilisoma nao kwa sababu mimi ni mchangamshi kakaangu.
Mambo si mabaya.
Sijawahi fika fasi hata nilikuwa ninaumwa aje. Ndazungumza kwa sababu sijui ya kesho ni aje.
Ndio. Da, umetisha sana kabisa. Ase amnioni.
Yeah.
Labda hii inatokana na nini labda?
Hii ni msemwa ambao kila mara tukiwa darasani, sio wanaume wanakuwa na msemo, sijui hatukuoni wewe, nani mwanaume anaweza kutongoza wewe, na mwangalia naambia nitizame, ni toto la kishi. Nakosewa na nini? Hamnioni, sio kwa shape, sio kwa nini.
Unyama mwingi.
Ya kaka, ndo kwa hivyo. Basi najikuta ni hali tu ya kufanya fujo darasani, kuwasumbua walimu na kuchangamsha watu ambao wako kwenye mood. Unakuta mtu atoka nyumbani na ma stress, anataka tuendekeze sote tukiwa na ma stress, haiwezekani. Inabidi tuwachangamshe sote tuwe kwenye mood moja.
Okay, vizuri sana. Vipi sasa? Kwa hiyo unawaambia haje mashabiki wa Kavumu Global TV online ambao labda wanakutazama sasa hivi?
Nawashukuru, nawapenda, endelee kutizama, sio kwangu tu, kwa wengine mtuunge mkono. Labda Mungu akipenda tunaweza kuendeleza mambo mazuri kuzidi hata haya.
Au sio?
Yeah.
Vipi kwa wale ambao labda ni marafiki zako, vipi unawaambia aje kutoka?
Marafiki zangu kila mmoja mahali alipo, sijui wako kwenye university, sijui wako wapi, kila ambaye atakayetizama hii video nawapenda na wamisi, yani kuzidi, nawapenda sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Okay, poa poa. Yes, bye, mambo vipi? Kama kawaida, mimi naitwa BSK Babuchu Simba Kalenga na hii hapa ni Kavumu Global TV online. Tulikuwa na bimdada hapa Marielle au unaweza kuita Kivuruge au sio blaza, amnioni da, ndio hivyo.
Mariam.
Okay, poa poa. Niombe tu muendelee kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili waendelee kutufuatilia au sababu pia ya maendeleo ya hapa kwetu Kavumu, au sio bana? Ya basi nawashukuru. Bye bye.